Nilikuwa nimebase tangu mwalimu Benchika, performance ya Jwaneng hata kule wakati wana concede bao moja walikuwa kwenye kiwango kizuri, na they had a lot of chances ambazo hawakutumia. So nilikuwa najua kwa advantage ya nyumbani Simba ndio about to win. Yeah, wameshinda. Kwa mimi kwangu moja kwa moja mnyama.
Wilson,
Naam.
uliwapa Simba ama Wydad?
Mimi niliwapa Simba. Yes, na niliwapa Simba tangu mechi ya ugenini.
Okay.
Kama watu wengi wana kumbukumbu. Yes, nilisema kwa mara ya kwanza kwenye historia ya Simba na Wydad. Yes, Simba yuko kwenye wakati mzuri wa kumfunga Wydad kulikoni wakati mwingine wowote. Umeelewa? Kwa bahati mbaya kule Simba the performance ilikuwa pale, lakini matokeo hayakuweza kupatikana kwa maana ya matokeo ya ushindi. Umeruhusu bao la dakika za mwisho kabisa. So hata jana wakati naulizwa hapo kwenye kipindi, wala mimi sikuwa na wasiwasi. Yes, advantage ambayo nilitoa kwenye mechi ya kwanza, tena mnyama yuko Benjamin Mkapa, of course advantage nilipeleka kwa Simba na mnyama hakuniangusha, alifanya kile ambacho nilikisema.
Okay.
Attempt. Mpira ukitoka kule tunarudi wote tunakutana, tunakaa kwenye mistari yetu. Zile blocks kwa sababu ulikuwa unakabia chini ilikuwa ngumu.
Niko ngumu ya.
Ulikuwa unahitaji makosa kama alilofanya Ayubu. Kipindi cha pili ulipigwa cross, alafu goalkeeper akamtemea mtu yuko hapo.
Yeah.
Sawa.
Ndiye alikuwa hana hakika.
Ulikuwa na bahati.
Yule mtu akaweka mpira juu.
Sema alifanya kazi ya ziada.
Sawa. Maana yake ukimkuta clinical finisher lile ni bao.
Yeah.
Ayubu jana amefanya saves nyingi kama 6 hivi.
Karibia sita ya.
Lakini katika save hizo 2 au 3 alizitengeneza mwenyewe. Unanielewa naposema alizitengeneza? Na maanisha for instance Njoo alifanya kosa kama alilofanya kipindi cha pili. Alipigwa shuti la mbali kama unakumbuka.
Yeah.
Alafu akaenda kupunch. Ukata na punch mpira ilikuwa iwe vitu viwili.
Boli akafika.
Iwe vitu viwili.
Yeah.
Either punch itoke kushoto kule nje ya box au iwe kona. Sasa ile punch mpira ukarudi ndani. Akacontrol yule bwana, badala ya kuchagua akababua. Sasa mpira sio mkuki, huwa utoboi. Ukapiga ukaenda nje. Ni save kwa sababu ameokoa, lakini it was a mistake kutoka kwake.
Ni save, yes.
Mistake, yeah.
Ulipigwa cross. Chap.
Mara mbili eh?
Yeah, yes, ilipigwa cross ambayo kama mnakumbuka Chemalone na Inonga walilalamika kwa sababu ni mpira ambao goalkeeper akitoka kipa anakwenda kuchukua,
Ilijitokeza kama mara mbili. Yeah.
Anakuudaka.
lakini akauacha ukaenda kwa mtu.
Ndio.
Alipozima yeye akaenda kuweka mwili, na yule mtu kwa sababu alikuwa na papara akababua, ikawa kona.
Yeah.
Na wenzio walilalamika sana kwa sababu kulikuwa na watu ndani. Ni 45 mtu anaweka upande wa pili.
Yeah.
Sio? Kulikuwa na moja hivi kabla Simba, unajua kabla Simba hawajafunga magoli. Kulikuwa na moja nayo imeenda, goalkeeper ameokoa mpira ukarudi ndani. Watu wakaenda wakaeka mili na goalkeeper naye akaenda akasave. Lakini ilitokana na yeye mwenyewe.
Yeah.
So mimi nakubaliana na watu wote wanaosema Ayubu ameimprove kwa kiasi kikubwa. Sio Ayubu aliyofungwa mpira maili 6 kule Zambia.
Zambia.
Kwa sababu timu inamwamini, yeye mwenyewe ametengeneza kujiamini, mwalimu anamwamini, kwa confidence ime raise, lakini bado is making some mistakes ambazo ukikutana na watu clinical finishers, jana tungeenda half time 3-2.
Mistakes. Watakuadhibu.
You see? He's doing a great job. Lazima tumpongeze. Lakini you have to know, na najua wakienda kukaa na Kadena anamuonyesha. Look at this. This was a mistake, this was a mistake, this is not sawa sawa.
Mzee wa Jabia, tunataka kusema kwa mbinu na ufundi ambao ameonyesha kocha Benchika, ni sahihi kusema kwamba Simba ina kocha mkubwa, anajua namna gani ambavyo anaweza akaitumia mbinu zake, hata kama wachezaji hawa hawa ambao walionekana kama quality imepotea.
Ya, na mwisho siku ni kuhusu kupata kilicho bora kutokana na resources ambazo uko nazo.
Ndio.
Yes, kocha unaweza kuwa na ideas, unaweza kuwa na falsafa, unaweza kuwa na vitu vingi ambavyo unaamini, kwa sababu unajua makocha wanatofautiana duniani na haiko njia moja ambayo hiyo ndo inatumiwa kushinda mechi ya mpira wa miguu.
Yeah.
Ziko njia nyingi tu.
Njia nyingi.
So inategemea mwalimu anaamini kwenye nini, anaamini kwenye njia ipi ambayo inaweza kumpatia matokeo ya ushindi. Lakini sometimes kocha tu huwezi kuwa arrogance. Unaona kabisa ninao wachezaji ambao labda technical quality yao iko chini.
Iko chini.
Alafu wewe unataka pasi nyingi, unataka kuanzisha mashambulizi kuanzia nyuma, una goalkeeper yenyewe control vyumba vitatu na sebule. Umeelewa? Alafu wewe unalazimisha kubuild
Simba wanatokea.
Ina maana hiyo control ni apartment nzima.
apartment nzima.
Chumba na sebule.
Umeelewa? So lazima uangalie resources, sawa, na lazima ujue to get the best out, kwa sababu wanaotekeleza mpango wa mwalimu
Yeah.
Ni wachezaji.
ni wachezaji. Wewe mwalimu unatoa kile ambacho unataka wachezaji wafanye, lakini wewe kuna sehemu unaishia pale kwenye touchline, wachezaji wanaingia kiwanjani kutekeleza mpango wa mwalimu.
Ni kweli.
So far impact ya mwalimu hasa hasa psychologically unaiona. Yes, pengine vitu vingi ambavyo tunatamani kuviona hasa kimbinu kwa mwalimu, inawezekana kwa huu muda ambao yeye amekuwa na timu bado havijaonekana dhahiri kwamba bwana hiki ndo hasa mwalimu anataka, sawa. Lakini kile ambacho tulitegemea kwamba akija mwalimu mpya automatically wachezaji watakuwa extra motivated kutaka kumuonyesha mwalimu kwamba hata mimi nahitaji nafasi kwenye.
Lakini wengine bado mpaka sasa hivi wamelala tu.
Sasa kama ukiendelea kulala hiyo ni shauri yako.
Ni juu yako.
Sawa?
Kwa hiyo unamjibu Miquissone hapo sasa.
Kama ukiendelea kulala it's up to you, sio?
Ndio.
Lakini kwa wale moja kwa moja ambao amekuja mwalimu mpya,
Ndio.
Na wanaonesha kitu.
mwalimu anakupatia nafasi na wewe unasema mwalimu asante sana kwa hii nafasi ambayo naipata, kwa sababu huko nyuma hii nafasi
Umenipa. Nilikuwa sipati.
Nilikuwa si.
yes, nilikuwa naombea niipate lakini ilikuwa haipatikani. Kwa mfano mtu kama Willy Essomba Onana. Sawa, huyu ni mtu ambaye kakaja mwalimu mpya kwenye kikosi, amempatia nafasi na amesema asante sana. Hii nafasi ambayo mimi binafsi nimekuwa nikisubiri kwa muda mrefu sana. Na mimi ni moja kati ya watu ambao nilikuwa nawaambia watu kwamba mimi nitakuwa mtu wa mwisho kumkatia Willy Essomba Onana na kusema bwana huyu hamna kitu au huyu sio mchezaji.
Ulikuwa unawaambia watu. Sio kwa sababu ya jana.
Yes, mimi niwaambia no, kabisa niliwaambia mimi nitakuwa mtu wa mwisho kwa sababu mimi naamini kwenye kitu kimoja. Unajua performance ya mchezaji inaweza ikaathiriwa na vitu vingi sana. Sawa, including mazingira. Mchezaji anaweza akawa na kipaji kikubwa sana. Inawezekana huko alikotoka akawa ni best player. So unaelewa? Lakini huko alikotoka alikuwa na function kwenye mazingira yapi?
Yeah, ni kweli.
Sawa? Na hii timu nyingine aliyokuja ana function kwenye mazingira yapi? Sasa mazingira ambayo yalikuwepo Simba ni mazingira ya kwamba mwalimu kwanza alikuwa desperate kupata matokeo. Kwa hiyo ni kama alichagua watu wake tu kwamba bwana mimi hawa mimi nitafanya nao kazi. Sawa? Ili kufanya matokeo yawe sawa sawa. So kuna some ya players ambao unaona kama walikuwa na potential lakini hawakupewa the chance ya kuweza kuprove uwezo wao.
Hawakupewa nafasi.
Na hata kama kwa mfano Onana, ziko nyakati ambazo walikuwa wanapewa nafasi lakini unapewa
Ndio.
Alikuwa hafanyi yani.
yes, unajua unapewa dakika 2-5, sawa, lakini dakika 2-5 message kwako inakujaje kwamba hizi ni dakika bana aingie akafanye fanye, unajua akamalizie. Sio kwamba mtu kweli ana confidence na wewe kwamba unaweza ukaipa mtu matokeo. Yaani ni kama umepewa nyama, kinyama cha nyongeza kwamba huyu ngoja aingie akamalize. So the confidence ya mwalimu kwa mchezaji ni kitu kikubwa
Tumuone na yeye.
Ni kitu kikubwa sana.
sana ambacho Onana huko nyuma alikuwa hapati, lakini nao ana confidence ya mwalimu, anaingia kiwanjani anaweza kuexpress kile ambacho yuko nacho. Na wanasema kipaji kikiwepo plus attitude ya mchezaji ikiwa ni sahihi, hiyo combination ya vitu viwili ni unstoppable, ni ngumu sana kutokufanikiwa.
Lazima mambo yaende sawa sawa. Dakika 45 zinamalizika kwenye mechi ile, Simba anaongoza akiwa na mtaji wa mabao mawili. Wanakuja kwenye kipindi cha pili, hakuna bao lolote ambalo limeongezeka, lakini pia kwa upande wa Wydad hawakufanikiwa kupata bao hata moja. Kipi hasa mwalimu aliingia nacho kipindi cha pili na kushindwa kuongeza idadi ya mabao yale ambayo huenda ameyapata? Yeye aliangalia zaidi kwenye kushikilia kile ambacho ako nacho, kwa maana ya kukilinda zaidi.
Mbinu na mpango, sababu tuna
Kuna wengine wameenda mbali wanasema uoga.
Kwa alichokifanya.
Hapana.
Uoga.
Uoga wa kufungwa.
Angekuwa muoga basi labda hata matokeo yangeweza kuisha 2-1, au hata angesema basi mechi iwe safe imalizike kwenye 1-1.
Ingekuwa tangu kipindi cha kwanza mwalimu angeamua kubaki chini kwamba bwana, kwa hawa bwana, lakini amepishana nao kipindi cha kwanza, ametengeneza magoli mawili, anaona hapa kuna nini hapa.
Sawa, MC.
Kuanzia dakika ya kwanza mpatie heshima yake Benchikha. Ukiangalia dakika ya kwanza mpaka 20 kwenye mechi ya jua kali kama lile, dhahiri kama kuna muda ambao Mwarabu alikuwa anatamani apate matokeo ni dakika 25 za mwanzo, na haikuwa ajabu. Akina Sarhati walikuwa wanatamba vizuri sana kwenye midfield dakika 20 za mwanzo, waliwapoteza vibaya mno kina Mzamili na kina Ngoma.
Sana sana.
Lakini mara baada ya pale, kadri jua lilivyokuwa linazidi kuwa kali juu yao, ndipo ambapo plani ya mwalimu kwenye nusu ya pili ya kipindi cha kwanza ilipotekelezeka. Tufanyeje? Waacheni wacheze mpira. Si wanataka wapishane na sisi, waacheni wacheze mpira. Sisi tukae katika composure yetu. Lakini as soon as mnyama anapowin mpira, mara nyingi sana huu msimu tumekuwa tukisema kwamba Simba wanapoteana kwenye transition. Pindi wakipoteza wao mipira wanaenda kuadhibiwa. Lakini siku ya jana Simba alikuwa kinyume chake. Waliwaachia Waarabu wacheze mpira, lakini as soon as Wydad wakipoteza mipira, Simba wanabadilika
Ni Benchikha huyo sasa.
Yeah.
kutoka kwenye formation ya mabeki wanne, viungo wawili kwa watatu na mbele striker mmoja, mabeki nyuma wanabaki wawili peke yake, Chemalon pamoja na Inonga Baka.
Inonga.
Inonga.
Alafu ma fullback wa kulia na kushoto Kapombe na Mohamed Shabalala
Mohamed Hussein,
Ndio.
wanasogea mbele kwenye kiungo.
Sawa, MC hapo hapo shikilia.